Piga moja mwenzenu wa kutosheka, nimempiga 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 moja.
Sasa ni wakati wa kipindi chako maridhawa cha Yanga TV. Hapa utapata kufahamu mambo mbalimbali yahusuyo klabu yako pendwa ya Yanga. Tuanze kwa kutazama michezo miwili iliyopita ya Yanga ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara pamoja na Kagera Sugar, ambapo timu ya wananchi imeambulia alama 4 kati ya 6. Kabla ya kuelekea Musoma kucheza dhidi ya Biashara, kikosi cha Yanga kilifanya mazoezi Dar es Salaam chini ya kocha wake mtaalamu Luc Eymael kwenye uwanja wa mawasiliano huko Ubungo. Kiungo Bernard Morrison mkuki wa sumu akawa amerejea kikosini na kuendelea na mazoezi na wenzake, lakini hakuwa amejumuishwa kikosini kwenda huko mkoani Mara. Katika mchezo wa Yanga na Biashara kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume mkoani Mara, Yanga yalilazimishwa suluhu na wenyeji ambao walitumia muda mwingi kulinda lango lao.
Sibomana inagonga mambo, inarejea tena, timing nzuri sana ile, weka kushoto ule alikunja, vipimo kidogo vikaongezeka. Anko Mrisho Ngasa ndo anachonga kona. Anko jaza ndani kule, ondosha uzuri ile Mpapi kainyanyua ndani kwenye lango la Biashara, kauzuri nafasi ile wekwa chini. Juma Abdul kwenye eneo lake lizuri la kupigia free kick kwake yeye ni nzuri sana kwa krosi zake zile. Juma Abdul Jafari anaitumbukiza juu juu kwenye lango lile, gonga kichwa kile namna gani anakwenda nje, Makapu ule tumbukiza nzuri kule ndani, lakini Makapu kapaisha juu katika sehemu ambayo pengine ingekuwa mkombozi wa Yanga leo hii kama angeamua kupiga kile kichwa chini, mpira uelekee chini.
Baada ya mchezo dhidi ya Biashara, kikosi cha Yanga kikaelekea mkoani Kagera kucheza dhidi ya Kagera Sugar katika mechi nyingine ya ligi kuu. Ni yule yule mzee wa mkuki Bernard Morrison aliyeipatia Yanga bao pekee la ushindi dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba. Hapa kisasi kimelipwa, kwani Kagera Sugar hivi karibuni iliifunga Yanga. Hebu tazama jinsi Morrison alivyotumia nafasi aliyoipata kuiandikia bao timu ya wananchi.
Ametanguliziwa ndefu sasa kule Morrison ndani ya boksi. Morrison, Morrison! Ni yeye! Ni yeye! Bernard Morrison amerejea. Akirejea na kucheka na nyavu. Jukwaa sasa limeamka. Lilikuwa limepoa sasa kama umemwagiwa pilipili. Tabasamu linaanza kuonekana kwenye sura za mashabiki wa Yanga. Kama alikuwa hayupo hayupo hivi. Kumbe kusimo kuwemo ndipo kulimwamo. David Molinga assist maridadi ile. Tinoko angefanyaje? Imempita juu yake hivi kama haruhusiwi kudaka hivi, lakini tayari alishakwenda chini. Mkuki ule ulikuwa mkali sana, watu wakaenda kucheza pembeni huku.
Na sasa kikosi cha Yanga kipo mafichoni kujiandaa na mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba ambao ni wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaochezwa Jumapili ya Julai 12 mwaka huu. Yanga Inaingia katika mchezo huo ikiwa na nguvu zote za kutaka ushindi katika mchezo huo, kwani rekodi zinaibeba Yanga. Kwa taarifa yako, ndani ya mechi mbili zilizopita za watani wa jadi, Yanga imeshinda mara moja na kutoka sare mara moja. Kocha na wachezaji wa Yanga wanauona mchezo huo dhidi ya Simba kuwa ni muhimu kwao na wanachohitaji ni ushindi ili kuweza kufika fainali na kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Naamini mchezo utakuwa mzuri, tumejiandaa vizuri. Tuomba mashabiki waweze kuhudhuria kwa wingi uwanjani, waweze kutupa support, kwani tulichokianza kile tunachokimaliza tena. Tulichokianza tarehe 8 tutakimaliza tarehe 12. Naomba waje kwa wingi kutupa support, kwani mchezo ambao utakuwa mchezo mzuri, ni mchezo wa kukata kwa shoka, sio mchezo rahisi kama wanavyodhani. Ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia. Naomba waje kwa wingi kuja kutupa support.
Mechi ya Jumapili itakuwa ni ngumu sana, mechi ya FA Cup, kwa sababu ni nusu finali, ni ambayo ukipigwa unaondoka. Lakini tunawataka mashabiki kama si wachezaji waje kwa wingi uwanjani, kwa sababu wakija wao kwa wingi uwanjani kuja kutupa support, sisi wenyewe tutakuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo waje kwa wingi na waje kushangilia timu yao, na kama sisi wachezaji tunawaahidi mazuri, waje tu uwanjani. Kwa hiyo siwezi kusema kama tutawafunga au vipi, kwa sababu ule ni mpira, lakini waje uwanjani, lakini watapata mazuri. Watapata mazuri, wache waje.
Mara ya mwisho Yanga kukutana na Simba ilikuwa Machi 8 mwaka huu, ambapo kama kawaida Bernard Morrison alipeleka kilio Msimbazi kwa bao maridadi la mpira uliokufa. Katika mchezo huo Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0 ambao hadi leo bao hilo linawauma sana watani ambao hawakuamini mwisho wa mchezo kwamba kikosi chao kimelala chali.
PM33 Bernard Morrison bado. Mwamuzi asema ni foul, free kick eneo zuri. Ana makeke kweli kweli.
Haruna alikuwa kwenye nafasi nzuri, Haruna Niyonzima, lakini Bernard Morrison aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18. Gerard Mkude akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Tuone nini ambacho kitaenda kutokea. Bernard Morrison yuko pale pembeni ulipo mpira, lakini yuko Faisal Salum pia na Juma Abdul Jafar. Ukuta wa Simba unapangwa, maguu 10 ya mtu mzima, nawaambia rejea hapa. Kasi ya mchezo imekuwa kubwa. Kipindi cha kwanza kinaenda kuisha, mashabiki waliojitokeza wanaweza wakawa wanauliza mnatuacha achaje? Aishi Manula anawaambia sogea kulia.
Nafasi hiyo mwenye macho haambiwi tazama. Tazama nini kinatokea hapa. Bernard Morrison! BM33 Bernard Morrison anabadili scoreboard kwa free kick ya kigaidi, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambana kwa nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Free kick ya kimauaji. Aishi Salum Manula amebaki anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bye. Mpira ule ndani ya kinyao, 1-0.
Kasi ya mpira ilikuwa ni mita mingi sana kutokea nje ya 18. Bernard Morrison BM 33, dabi yake ya kwanza kabisa Tanzania baada ya kupiga dabi pale South Africa kwenye PSL kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Anawatanguliza wananchi. Niliuliza, mashabiki walikuwa wanauliza mnatuachaje achaje kwenye dakika 45 za kwanza. Bernard Morrison anawajibu baada ya madhambi ya Jonas Gerard Mkude. Aishi Salum Manula ameenda, lakini ni vumbi kweusi kule huwezi kuikuta. Bao lake la tatu katika ligi, aliwafunga Lipuli, akawafunga Mbeya City, amehamia mtaa Msimbazi.
Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania kuwa na banda lake, nasisitiza banda lake na sio sehemu ya banda la makampuni. Yaani Yanga imeweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kuwa na banda lake maalum kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa Ya Sabasaba. Katika banda la Yanga, mashabiki na wanachama wamepata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali za timu ya wananchi, lakini kubwa kabisa ni mataji ambayo klabu hiyo imetwaa huko nyuma. Hakika ni mambo makubwa na ya kupendeza ndani ya Yanga, na hata banda hili ukilitazama lilionekana kung'ara na kuweka muonekano wa kipekee ukiwa nje hata ndani yake. Hii ndiyo Yanga, timu iliyo katika harakati za kubadili mfumo wake wa kiuendeshaji, na uwepo wa banda hili ndani ya viwanja vya Sabasaba ni mwanzo wa kuelekea katika mabadiliko hayo.
I love you Yanga!
Mkoani Kagera, tawi la Yanga limezinduliwa rasmi mjini Bukoba, huku uongozi wa Yanga ukihudhuria na kutoa maelekezo ya utendaji kwa wanayanga. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela na mkurugenzi wa uendeshaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa timu ya wananchi Mhandisi Hersi Saidi ndio viongozi waliohudhuria uzinduzi wa tawi hilo.
Wanayanga wenzangu, tutakuwa na uwanja wetu wa mazoezi, tutakuwa na uwanja wetu wa mechi, tutakuwa tuna ofisi safi. Mfumo huu nataka tuunge mkono, na mfumo huu ukija, hatutamhitaji mtu yoyote kutusaidia. Yale mambo yale, mtu kaudhiwa nyumbani, anaamka asubuhi anasema nimejitoa, hayatakuwepo. Sawa.
Kwa ningependa kutoa wito kwa mikoa yote au kwenye wilaya zote ambazo bado hawajafungua matawi. Ofisi zetu makao makuu ziko wazi na sasa hivi tunakwenda kwa haraka. Ukiandika barua, ukitekeleza masharti yale, tuna mwanasheria wetu ambaye tawi tutalifungua kwa haraka sana. Na viongozi wenu tuko very flexible, mtakapotualika kwamba tuje kufungua matawi, tuko tayari kuja kufungua matawi. Mwenyekiti wetu amekuwa akizunguka maeneo mbalimbali, anafungua matawi, anakutana na wananchi, anaangalia kero zao. Sisi wenyewe tumekuwa tukizunguka, tunatatua migogoro. Kwa ni kwamba ni klabu ambayo tunaona tuwekeze kwa wananchi, wananchi ndio wenye timu yao.
Uzinduzi huo umekwenda sambamba na utoaji wa kadi kwa baadhi ya wanachama, ambapo utaratibu zaidi kwa wanaohitaji utatolewa kupitia uongozi wa tawi hilo la mkoa. Mwenyekiti wa tawi hilo Jonathan Mwanga amesema kazi yao sasa ni kuhakikisha wanahamasisha umoja na ushindi ndani ya klabu. Shamra shamra za uzinduzi wa tawi hilo zilikuwa za mji mzima wa Bukoba, mashabiki wakihamasishana huku shangwe zikitawala mkoa mzima.
I love you Yanga!
Na sasa twende mtaani kuona jinsi mashabiki wa Yanga wanavyojiandaa na mchezo dhidi ya Simba utakaochezwa wikendi hii kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hapa ni katika tawi la Yanga Kidari ambapo ngoma za kuhamasisha zipo tayari kwa mchezo wa Jumapili. Hebu tupate uhondo kidogo.
Anakufa tena Simba, anakufa tena, anakufa tena, anakufa tena Simba, anakufa tena, anakufa tena, anakufa tena, anakufa tena, anakufa tena. Morrisoni, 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 hawatoki, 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 hawatoki. Upande wa pili wapate salamu kwamba kile ambacho wanaenda kukutana nacho tarehe 12 hapo uwanja wa Taifa, tunaenda kuwapa kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho iva tangu historia ya mpira wa nchi izaliwe. Tunaenda kuwapa surprise ya ajabu. Kwanza tulitoka nao 2-2. Nadhani walikuwa hawana majibu. Wakasema kwamba tunaenda kujiuliza kwamba ile sare mlipateje. Sisi tukasema hata tuwafanye kitu kikubwa. Walipokuja hapa tukawasindilia kimoja ili tuwape majibu ya sare ilipateje. Nimemsikia msemaji wao juzi akisema kwamba anataka ajue kwamba ile 2-2 tulipata vipi na matokeo ya tarehe 8. Sasa tunawaambia tarehe 12 wanaenda kukutana na kilio.
Tarehe 12 wanaenda kukutana na kilio. Tuondoe tu wasiwasi. Hapa katikati kulikuwa na maneno mengi sana kuhusu winga wetu hatari BM Bernard Morrison. Tarehe 12 nadhani jana aliwapa salamu kule Kagera walichokutana nacho. Tarehe 12 anaenda kufanya vitu vya hatari ambao hajawahi kuvifanya Morrison tangu aje atue kwenye nchi hii, tangu pasipoti yake gongwe muhuri wa Tanzania. Tarehe 12 anaenda kuwaonyesha vitu vya hatari.
Sasa hivi tunawakisha tupigi moja. Tunaenda kuua, tuna goli zetu tunazijua zipo tayari. Siku ikifika tu sisi tunaenda kumnyoa mtu. Tarehe 12 mapema.
Lunyasi atoki. Wametaka wenyewe, wameupenda mziki wetu, wamekuja tena, tunawanyoa mchana kwa upe. Kwanza huyo mnyama anaojiita Simba tushamkamata, yuko kwenye banda Sabasaba pale. Kuna nini tena? Amekuwa maonyesho sasa hivi, tushamtia kwenye banda kule Sabasaba, atoki, tayari yuko kwenye tundu. Korona bingwa wake nyungu. Sasa ndo tunaenda kuwachapa na nyungu, tunaenda kuwafusha.
Lile goli la Morrison kwanza lilileta corona. Kuwapiga Simba na corona ikaanzia hapo hapo. Tena naomba tena goli ile Morrison alirudie tena, si itaita ugonjwa gani tena Tanzania hii? Mimi nasemaje? Hatuwaogopi, hatuwakohoi, ila tunawakaribisha waje wajipange wanavyokuja kwanza. Wajipange sana. Kwa sababu sisi tunavyoenda uwaga mwanaume huwa hamuogopi mwanamke. Kwa hiyo sisi Simba anakuja Tanzania, sisi hapa tunamfundisha kuvaa viatu, tumuogope kwa lipi?
Mapema tunamaliza mchezo, mapema tunaua mchezo, mapema mapema. Yanga hiyo, Yanga hiyo kimataifa, Yanga hiyo, Yanga hiyo kimataifa, daima mbele, nyuma mwiko.
We na Simba mmekuja tena, nasema muna mambo. Mmekuja tena na we nasema bakola bakola zinaendelea, nasema bakola. Oya, tarehe 12 ya bakola zinaendelea.
Uwanja wa Taifa hapo. Liwake jua nyeshe mvua, hatoki mtu. Wape salamu, wape salamu.
Sisi lile mwembe la uani, yani vovote itakavyokuwa tukitingisha tu. Wali umeiva ukitingisha tu linadondoka dodo naenda kula. Muda wote hata utuamsha usiku wa manane, linapokuja swala la Simba atoki tarehe 12 atoki.
Oh mbale mama o, kitenga yanga lo yangu tauma.
Oh mbale mama o, seipenda Yanga lo yangu itauma.
Oh mbale mama o, ukimtenga musoni lo yangu tauma.
Kwenda mbale mama o, nikiokosa Simba lo yangu itauma.
Mashabiki wa Yanga hao na vibe kama lote kuelekea mechi ya kumuua mtani Jumapili hii. Yanga TV haikuishia katika tawi hilo, kwani tawi la Nguvu ya Buku nao hawapo nyuma kuhakikisha wanaishangilia Yanga kuweza kufika mbali. Nguvu ya Buku, tawi lililokuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha Yanga inapata michango ya kuendesha timu enzi zile, lakini sasa mambo ni safi, kila kitu kipo vizuri klabuni. Hebu pata kidogo amsha amsha za watu wa Nguvu ya Buku.
Tarehe 12 saa 11 jioni mpaka inafika saa 1:15 na dakika 15 Simba kashakula goli moja.
Swala zima la sisi Young African kuifunga Simba, kila tunapotia nia na kukusudia huwa tunatimiza hayo. Kwa hiyo basi watambue kabisa kwamba hiyo siku sio siku ya kimasiara, na wasije na matokeo yao kama nilivyosema mwanzo. Nachopenda niwaambie kwamba Yanga kufanya ushindi wa kupata goli moja au mbili ni ngumu sana kupata pointi tatu bila goli jamani. Kwa hiyo ukishaona mtu amepata pointi tatu juu ya kauliza na magoli, utaambiwa tu kama sio moja, mbili, tatu na kadhalika.
Simba anakufa goli 2 tarehe 12. Uwaga hatupendagi kuongeongea sana. Hata tarehe 8 msemaji wao Haji Manara alisema mukae kimya. Na safari pia tunamwomba ahidi kukaa kimya. Yeye ndo analopoka, hatutaki alopoke, tutamtoboa.
Waambieni mashabiki wa Simba tarehe 12 waje wakiwa wanalia, kwa sababu tuna hakika magoli mawili ni muhimu kwetu na siku hiyo lazima tushinde. Naomba mashabiki wa Yanga wote tuwae siku hiyo saa 11 tushangilie ushindi. Mwakani tutapaa ndege. Yanga, Yanga tuko juu.
Simba tarehe 12 lazima afe kwa kivyo vyote vile, manake tunaona kwamba wenzetu wanapita sana mitaani, wanachonga sana, wanaongea maneno ya kejeli, wanatuita sisi utopolo. Sasa jina la utopolo linaogeukia wao.
Yanga ndio ya kimataifa, Yanga ndio walioanza kupanda ndege, Yanga ndio walioanza kwenda kimataifa. Sasa wakae wakijua tarehe 12 mbili zinawahusu. Na hii mechi sisi kwetu muhimu kuliko wao, kwa sababu wao washapata kombe lao hilo la viti maalum. Kwa hiyo sisi lazima tuingie FA.
Safari hii tunawafunga goli 2 tu. Domo domo. Domo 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 jumba maneno popote hoteli na kanyaga. Domo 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 jumba maneno popote na kanyaga. Domo domo jumba maneno popote linakanyaga. Domo domo jumba maneno popote tunakanyaga.
Shughuli itakuwa imeisha kwa kipindi cha kwanza tu, tena ndani ya dakika 30. Kwa na washauri watu wa Yanga, mapema tuwai uwanjani, twende kifua mbele. Tuliwafunga goli 2, wakasema tumewafungaje goli 2? Bernard Morrison akaja kufanya yake, akawa chetu chetu chetu. Sasa safari namuongeza Papa Ndama Molinga. Huyu anaitwa Papa Mobinga. Kazi ya Papa Mobinga inajulikana. Kwa shughuli ya mechi ya Simba si tumemaliza, ni wana Yanga twende tu uwanjani, hamna shida. Mapema tu tunachukua mwali wetu mapema.
Kama kawaida, Yanga sasa ipo katika mchakato wa kuelekea katika mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, na leo tunakuletea sehemu ya pili ya mahojiano maalum kati ya meneja wa chapa na mitandao wa Yanga Dismas Ten na mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale Waziri Jitu na mwenyekiti wa matawi ya Yanga Dar es Salaam Shaban Mgonja.
Yale mabadiliko ambayo tunaenda nayo sisi, wakati wanaangalia mfumo bora kabisa wa club, na hii katiba kumbuka wanaipitia, msije mkasema kwamba hii katiba mkaja mkafikiri ni mbovu. Hapana, wanaipitia hii katiba, wanaiangalia katika mifumo ya kwao, mabadiliko nao ambao wanayanga tunayataka. Je, hii katiba inafaa haifai? Just yani ni kwa kulinganisha tu kwa mabadiliko mnayotaka, hii katiba inatutosha, inaingia au kuna vitu ambavyo tunahitaji kuongeza au kupunguza.
Kwenye katiba yanaingia, katiba inatosha kupunguza. Yes.
Ndio maana mwenyekiti wetu kaunda kamati ya katiba ya mabadiliko haya, kwamba wakati Spain La Liga wanatuletea kwamba tunashauri 1 2 3, wale wanaangalia je, yale mambo kwenye katiba hii yanaruhusiwa au hayaruhusiwi, yanakinzana hayakinzani. Kama liko sawa tunaiacha, kama liko sawa wanaweka pembeni kwamba tutaongeza hiki au tutapunguza hiki. Ni pia kampuni, kwenda kwenye swala la kampuni ambalo alikuwa ameruhusia bwana Jitu hapa, ni kwamba kampuni imeruhusiwa umu. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni idea nzuri, lakini je, kampuni tulionayo inaruhusu hicho kitu ambacho tunataka kukifanya? Kwa hiyo unakuta jibu ni kwamba kampuni ambayo tumefungua nayo, ambayo makabrasha tulionayo hayaruhusu hichi kitu ambacho tunataka kufanya. Kwa hata tukisema kwamba tusiwalete La Liga, tubaki na hii kampuni, twende kwenye hisa. Hisa zinatoka wapi? Hakuna hisa, ila unakuta kuna wadhamini. Umeelewa? Ambao wadhamini hao hawana hisa. Wale ni wadhamini tu, kwamba ikitokea klabu hii au kampuni hii inafungwa, kama itakuwa inadaiwa, basi wale wadhamini watafanyaje? Watadhamini yale madeni, watayalipa kama hakutakuwa kuna fungu la kulipa yale madeni.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Taarifa ikufikie tu kwamba mtaani lazima akae Jumapili, maana mtoto akililia wembe mwacho mkate tutamnyoa.